Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, huu ndo ukomo wa ratiba yetu ya asubuhi ya ziara. Huwa tunakuja kuhitimisha katika jengo hili la ya Ali Badawi, na hapa hatutokuwa na maneno mengi, muda umetutangulia kiasi kikubwa sana. Tunahitaji saa hizi kuwaruhusu wageni wetu waende angalau tuwape mapumziko, kwa sababu wana shughuli kubwa zaidi baadaye. Kwa hivyo hapa huwa kuna ratiba fupi ambayo ni dua tu, watatuombea dua, kisha kila mmoja kama tulivyotangaziwa, wana Ali Badawi waelekee wapi, na wageni wetu tutakwenda nao nyumbani tuwape mapumziko na tuwapishe ili wapate nishati tuweze kuwa nao baadaye wakiwa na nguvu zaidi. Kwa nafasi hii peleke maiki pole pole wao watuombee Mwenyezi Mungu, kisha.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaimi bihuquq ma dhaqat illa wa faraja. Tumsole Mtume kidogo huwa kikubwa, dhiki huondoka, furaha huzidi. Mimi nilipoisikia ile ratiba ya kwa mwisho tutamalizika ziarani kule, nanena alhamdulillah, maanake nimechoka sana na wala sijisifu. Utakapokunisikia mimi mpaka nimesema nimechoka, basi elewa mwenyewe. Lakini sikuchoka kwa baraka zenu, sikuchoka kwa ukarimu wenu, yula kwamba Qur'ani ilituambia mahala kadha wa kadha, ikatuwekea kipimo. Qur'ani imekuja kutufahamisha tukuwa mambo kwa kiasi kiasi. Qur'ani imekuja kutuambia ukimaliza engeza, fa idha faraghta fansab, hakuna kukoma, hakuna kupumzika. Fa idha faraghta, ukimaliza, fansab, simama, sio simame tu, maana kaangalia kazi nyingine. Kuna na aya nyingine pia zatuambia tukua. Mtume atuambia khudhu min al-a'mali, fanyeni vile mnavyoweza. Kwa vile nilikuwa nikijiona mimi hapa, alhamdulillah nitavumilia, tukienda ziarani tutarudi, tutapumzika. Lakini pia kuna na watu humu huwa wana mawazo na Mola amewapa karama, muda mawazo yale wamenitupia mimi, nimeyasema ilikuwa wayaseme wao. Ni alama ya kwamba kuna watu mulhamina, na elimu hii iko, waweza kuyatizama maji tu, wewe tukua maji tu, watu hutaka makombe na nini, yale yana asili, yana asili. Sasa watu watazidi kuamini ukisikia hata wazungu hata Majapani wameyasema hayo, kuliko kuwapa mtu ataamini hadithi. Makosa hiyo. Majapani wasema ukitukua maji ukayatizama ukasema mimi nataka maji haya yanywewe na mpenzi wangu azidi kunipenda, akinywa atakupenda. Lakini tukinena toka kwa mtume, haya khurafa, upuzi, bid'a bid'a. Haya sasa yamenenwa na hao ambao kwamba watu waamini wao ni watu wa sayansi, ni watu wa basi mtume mzee kutuwekea mapema. Mtume ametuwekea mapema, si maana kwamba yeye ni mtume tu, yeye ni mtume na walioarithi mitume ulama. Mtume alikuwa akimaliza kuswali alasiri ashazoea, huwa nje pale wasichana watoto wanakuja na maji vikombeni, kila mmoja anakuja na maji. Basi alikitia vidole tu kitoa, haya nenda, akitia kidole tu, akitia vidole tu, vidole vyake si vidole vyetu. Alitia vidole kwenye chombo, watu 1500 wakatawadhia maji yale yatoka kwenye vidole vyake. Mtume ni mto, na wale wanaotuletea maji ni itikadi ile yenye asili.
Kila mmoja alete tupa yake hapa, tutamsomea. Tutamaliza lini? Tupa moja tu ikasomewa, tupa moja ikasomewa, weka pipa nje la maji, tia ndani ile maji, kila mmoja atachota. Sababu si maji ya sukari haya. Kiwa ni maji ya sukari itataka kilo ngapi? Wewe utakufanya maji tamu utatia kilo ngapi? Nyingi. Lakini yale ni maji ya Qur'ani, ni maji ya dua. Usiseme hayo yatakuisha, hayeshi yale. Hata ukaita mto mzima ukamiminwa pale, yatakuwa hali ile ile. Hakika tulikuwa tumechoka, lakini tuziona zile chofu haziko tena. Mwaweza kupanga mipango mingine hivi sasa. Haya, insha Allah taala Mwenyezi Mungu atawazidisha hima, Mwenyezi Mungu awazidishe baraka. Na mahala hapa ni papia hapa, hii ile nyumba pia. Mimi nataka ile ile kuukuu kule. Na lao kuna watu angelijua nyumba ile, hakuna angetaka kulala hapa. Angesema mimi nataka huku, mimi nataka huku. Nimeziona zitanda kule hazina watu, hata wanasema hawa watu wangu wamekwenda wapi hapa? Kila kitu kina asili, kila kitu kina baraka inshallah. Na hii ni pia imeingia baraka. Nilikuja hapa kanambia nyumba hii nimekujengea wewe. Akaja Said Hussein akaambia umejengewa wewe. Kwa ile mahaba yake, kila anayemuona ni mtu wake, nyumba yako hii. Na alhamdulillah nimelala, usiniambie basi jana ulilala kule, hivi leo basi si ulale huku, mimi nataka kule. Na ikiwa kuna watu hawatotosha, ongezeni magodoro kule. Haya, tutieni Fatiha hapa mahala, na si hapa penye baraka. Kote eneo hili lote lina baraka, na nyie nyote ni watu wa baraka. Leo sema hivyo mmejisemea tu, ndio nini? Kwa vile ni sharifu, nyote si warithi wa Mtume. Alulamau, wanavioni ndio waliorithi mitumi. Sasa wanachuoni ni ipi? Harufu moja tu wewe ukisoma umekuwa mwanachuoni katika ile harufu. Ndio Sayyidina Ali akasema, ana abdu man allamani, mimi ni mja, ni mtumwa wa mwenye kujifundisha harufu moja tu. Usiseme mimi si mwanachuoni. Ile harufu yako moja ni mwanachuoni, kaitangaze. Kwa ajili hiyo nyote hapa ni warithi wa Mtume insha Allah taala, maadamu mwasoma. Haya, hatupe baraka hapa mahala, na nyinyi mtupe nafasi kidogo tupumzike, na watu wa Ali Badawi wende walipoagizwa, alafu mtutupe sisi vitandani pweke hata mu. Haya, Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا يرى فينا ولا فيكم ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا أو محروما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سليم الحمد لله رب العالمين.